Naam, ni furaha iliyoje kuungana nawe usiku huu wa leo na karibu sana tuandamane kwa dakika 30 za habari za kitaifa, biashara na vile vile michezo. Jina langu ni Suleiman Yeri na ananisaidia taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Hatma ya waliopendekezwa na Rais Uhuru Kenyatta kujaza nafasi 15 za ubalozi sasa inasubiri uamuzi wa kamati ya Bunge la Taifa kuhusu ulinzi na mashauri ya kigeni. Hii ni baada ya waniaji wawili wa mwisho kusailiwa na kamati hiyo inaongozwa na Katoo Ole Metito. Kamati hiyo sasa inajiandalia na kuhusu usaili huo na kutayarisha ripoti itakayowasilishwa bungeni Jumanne wiki ijayo, Bunge la Taifa litakaporejelea vikao vyake. Ripota wetu Ben Chumba anataarifu.
Karibu sana and
My name is Lindsay Kiptiness.
Lindsay Kiptiness ambaye alipendekezwa kuhudumu nchini Thailand na Joshua Gatimu aliyependekezwa kuhudumu nchini Iran walikuwa wa mwisho kusailiwa hii leo. Sasa wanasubiri hatima yao pamoja na watu wengine 13 waliofika mbele ya kamati ya Bunge la Taifa kuhusu ulinzi na mashauri za kigeni siku ya Alhamisi na Ijumaa. Tofauti na wenzao waliopendekezwa ambao walifika binafsi mbele ya wanajopo wa kamati hiyo, Kiptiness na Gatimu walihojiwa kupitia kwa video na kamati hiyo inayoongozwa na Katoo Ole Metito.
You also recall the situation in India where we had so many sick Kenyans who were coming home. We worked together with you and other stakeholders to bring Kenyans home, as well as in China, in Pakistan, in Egypt, and several other countries. In total, we worked together to bring home over 5,000 Kenyans during the height of the COVID-19.
Akitaja ufanisi wake kama afisa wa huduma za mataifa ya kigeni katika Wizara ya Mashauri za Kigeni, Lindsay Kiptiness aliambia kamati hiyo kwamba yeye ndiye anayefaa kwa wadhifa huo mjini Bangkok.
What are some of the specific areas that you think you are likely to explore so that Kenya benefits from your posting and also from that mission in Bangkok?
We have a lot of land in Tana River and Kano Plains and other parts of the country that we can enhance rice production. Thailand has perfected technology on rice production, as well as Vietnam and Laos and Cambodia. These are areas that I intend to pursue in terms of cooperation in rice production as well as other sectors in agriculture.
Hata hivyo, Kiptiness alijipata kwenye njia panda baada ya kuangaziwa jumbe za awali kwenye mtandao wake wa Twitter.
And then you also see him as an ambassador, you don't have a lot of latitude to go commenting on social media, on international politics, because you are within Ministry of Foreign Affairs, you are a diplomat. But you seem to have a problem with the US. You keep on saying the Americans are Americans not tired of wars around the world. You seem also to have an issue, I don't need to quote it to know your account, with the UK about the current Prime Minister Johnson, when you say he was taught a lesson by the Supreme Court. So I'm trying to look, are you a fellow within the Ministry of Foreign Affairs or somebody who has just been picked from out there? Because you know, when you're a diplomat, you're a diplomat. You choose your words very carefully.
I may have become too personal or emotional on some of the issues, and we all make mistakes, and of course, from your comments, I stand corrected. Now that I've been nominated to a very pedestal position, I will have to choose my words, I will have to choose my comments, so that ultimately I promote the national interest, the national strategic interests of the Republic of Kenya.
Kamati hiyo itatumia muda wa mwishoni mwa wiki kujadili ufaafu wa watu 15 waliopendekezwa kuwa mabalozi na kisha kuwasilisha mapendekezo yake kujadiliwa na wabunge wenzao katika Bunge la Taifa litakaporejelea vikao vyake wiki ijayo baada ya likizo fupi. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.